Tarehe 14 mwezi wa pili, always tunajua kwamba ni siku fulani hivi ya watu wapendanao. Sasa mimi nimekutana na moja kati ya kitu ambacho kimeniacha mdomo wazi. Ungekuwa wewe ungefanyaje? Shemeji bwana akanitumia SMS ananiambia, "Shem, will you be my Valentine?" Mpaka sasa hivi sijajibu, kanitumia jana usiku. Sasa sijui nini ambacho kimeendelea kati yake yeye na kakaangu. Kwa upande wako ungefanya nini? Bwana, mimi naitwa Official BMP, that's my name. Tufuatane hivyo IG pamoja na Facebook, natumia jina hilo hilo. Moja kati ya kitu ambacho leo natamani kukuletea kwenye infotainment sio kizuri sana katika game ya Bongo Flava, lakini inabidi tukiwepo kwa watu wengine wanasema ili kiweze kupushi mziki wetu wa Bongo Flava. So ukiachana na mapozi ambayo ina trendi kwa sasa, moja kati ya issue ambayo ina trendi pia katika kiwanda cha Bongo Flava ni swala la JAIVAH, MARIOO pamoja na Chino Kid kuwa katika bifu nzito sana. Even though ye JAIVAH amejitoa kwamba ye yuko fresh na hana noma na mtu yoyote ule, lakini kwa MARIOO pamoja na Chino inaonekana kama bado hawako sawa hivi, lakini MARIOO yeye hajazungumza kile ambacho anaweza kukizungumza na mashabiki wake wakaelewa nini ambacho kinaendelea kati yake yeye pamoja na Chino Kid. So baada ya kimya kirefu, JAIVAH ameamua kujitokeza katika vyombo vya habari tofauti tofauti na kuzungumza kile ambacho kinaendelea kuhusiana na familia yake kwa maana ya MARIOO pamoja na Chino Kid. So JAIVAH kupitia vyombo vya habari yeye ameweka wazi ugomvi wa MARIOO pamoja na Chino. Sababu kubwa kwa maelezo yake, ukisikiliza vizuri, kama ni mtu ambaye unauelewa mkubwa, utaweza kufahamu kwamba kama Chino Kid ndio ana tatizo na sio MARIOO wala yeye JAIVAH. So amezungumza na kuanza kuzungumzia why MARIOO ameweza kujiondoa kushirikiana na Chino Kid. Tunafahamu kwamba MARIOO amekuwa akifanya kazi na Chino Kid as dansa wake kwa muda mrefu na kwa mafanikio makubwa sana, lakini ndani ya kipaji cha Chino Kid kikaonekana kipaji kingine kwamba mshikaji anaweza kuimba, sio akapewa space ya yeye kuweza kufanya track tofauti tofauti ambazo of course watu walizipokea vizuri na wakaona mshikaji ana kipaji cha kuimba, hivyo tunaweza tukamsupport. Hivyo ni according to JAIVAH ambaye alizungumza. So baada ya hapo MARIOO alianza kumsupport Chino kwa track tofauti, lakini pia katika show, na alimruhusu Chino Kid kuweza kutumia baadhi ya ngoma zake ambazo yeye amekuwa akizirekodi, na akamwambia unaweza kuzifanya kwenye business family. Wakaamua kuiruhusu hiyo kwamba you can use it for free. So baada ya hapo vitu vingine ambavyo viliendelea ni kwamba MARIOO baada ya Chino Kid kuweza kupata hivyo platform ya kuweza kufahamika na kuweza kuwa na fans na kuweza kuwa famous, so design kama akaotambawa hivi kwamba MARIOO akaanza kuona Chino pamoja na geng yake kama wanaanza kumuisolate na kufanya kazi zao kimpango wao. Tunafahamu ya kwamba mtu unaweza kufanya kazi sehemu fulani, mwisho wa siku ukajitafuta, alafu ukaona kama ngoja mimi niendelee kama hivi ambavyo nilikuwa nafanya kila siku, natafuta mpunga, sasa nimepata tobo la kutobolea, basi inabidi niondoke ili niweze nikapate maokoto zaidi. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho MARIOO yeye aliona kwamba mshikaji pamoja na dancers, as we know kwamba yeye Chino Kid ni mmoja kati ya watu ambao yeye ana sauti kubwa kwa dancers wengine ukiachana na MARIOO. Kwa hiyo akachukua kageng kake fulani hivi akakaa nacho pembeni, alafu wakawa kama wanamkataa MARIOO kidesign fulani. Hayo ni maneno ya Chino Kid ambayo nakupa hapa. Kwa hiyo baada ya hapo MARIOO akaona kama washikaji akiwaita kwenye show wanampa excuse nyingi kwamba bwana kuna 1 2 3 tuna show na sisi. MARIOO akaona okay, ili mimi nisiwe kikwazo kwa washikaji, nyie mnaweza mkafanya mbanga zenu na mimi nikafanya za kwangu, alafu mwisho wa siku maisha yakaendelea, kwa sababu mimi nishajipata, nyie mjajipata bado, mpo katika zoezi la kujitafuta zaidi. Kwa hiyo akaamua kuwa bless washikaji waendelee. Basi baada ya kufanya hivyo, JAIVAH alisema kwamba yeye alitumia busara zake kumshawishi sana MARIOO ya kwamba no, We are not supposed to do this bro. Kwa hiyo tunachotakiwa ni kwamba tuendelee kupush mziki as family ili tuweze wote kufika mbali zaidi, kwa sababu inafahamika Marioo, JAIVAH, Chino Kid wana gang kubwa ambalo walikuwa wanasapotiana katika mziki. So bifu likaendelea mbali zaidi, ambapo pale Chino Kid kumunfollow Marioo, watu wakasema wow bwana, hii imefika mbali zaidi kwa Chino Kid kumunfollow Marioo, lakini ye Marioo haja munfollow Chino Kid. So baada ya vitu vyote hivyo kuendelea, iliandaliwa party. Jux aliandaa party ambayo katika party hiyo kama kuna video clips tofauti tofauti uliziona, alikuwepo Diamond Platnumz, walikuwa kina Darasa, JAIVAH, Marioo mwenyewe alikuwepo, Chino Kid alikuwepo. So kwenye party hiyo pia kuna vitu ambavyo vilitokea, ambapo JAIVAH yeye akaona wow kwamba hii issue imekuwa serious kwa namna hiyo. Na kitu ambacho kilitokea pale, wakina Marioo pamoja na JAIVAH walifika mapema zaidi kuliko Chino Kid na gang yake. Hapo sasa Chino kashajiondoa kwa Marioo, yeye anafanya mpanga zake mwenyewe. So kilichotokea pale ni kwamba Chino Kid alifika na kuanza kuperform. So washikaji nao wakajoin kwenye ile performance ambayo ilikuwa akifanya Chino Kid pale. Baada ya hapo akaitwa JAIVAH kuperform wimbo wake na Marioo. So design kama wakina Chino Kid wakaamua kuji-isolate, wakaondoka baada ya Marioo pamoja na JAIVAH kuperform wimbo wao. So bifu lilizidi kuendelea na kuendelea mpaka pale ambapo pia JAIVAH aliona moja kati ya interviews ambazo alizifanya yeye Chino Kid na kuzungumza ya kwamba party ambayo yeye aliiandaa na alihitaji ndugu zake kwa maana ya Marioo pamoja na JAIVAH waweze kutokea, lakini hawakufanya hivyo. Na alichokifanya baada wao yeye kuwatafuta, I mean Marioo pamoja na JAIVAH, walimpa maneno fulani hivi ambayo kwa upande wake Marioo alisema ya kwamba kwa upande wake Chino Kid hakupendezwa nayo. Alienda mbali zaidi na kusema kwamba aliambiwa ashushe covers ambazo yeye alikuwa ameposti kwa ajili ya show yake, ama kwa maana ya kuwaweka Marioo pamoja na JAIVAH, lakini pia walimtusi. So hivyo ndivyo ambavyo imetokea na ndivyo ambavyo inaendelea. Tumesikiliza upande wa JAIVAH, yeye amezungumza as brother katika gang yao kwamba what is going on, na amejitetea hivyo kwamba yeye alikuwa tayari kwenda katika show ya Chino Kid, lakini baada ya yeye pia kuona hizi mbanga ambazo zinaendelea akaona no, mdogo wangu amevuka mipaka, so okay, let me move on na nimwache yeye afanye kile ambacho yeye anaamini kwamba kitamfikisha mbali. Na amefika mbali zaidi na kusema kwamba wanaomshauri kama wamshauri vitu vizuri hivi, ya kwamba sio kwamba unaweza kutoboa kwa kucreate haya mabifu na nini, kwamba sio kitu kizuri, lakini anaweza akafanya mziki wake bila bifu yoyote na maisha yakaendelea. Kwa upande wako wewe, nipe comment yako kwa kile ambacho nimekuhadithia hapo, japo kwa uchache Marioo hajazungumza chochote. Unahisi nini ambacho kinaendelea hapa? Je, JAIVAH amejaribu kujitetea au kuna kitu behind the scene ambacho wamekificha? So nipe comment yako, na unahisi je, Chino Kid amekosea au upande wa JAIVAH kwa maana na Marioo wao ndio ambao wamekosea? So shusha comment yako hapo, niambie kipi ambacho unakiona, na niambie hizi bifu ambazo zinaendelea kila siku za wasanii wetu katika kiwanda cha Bongo Flava, unaamini kwamba zinakuza game na watu wanaenda au zinafanya game yetu ishuke zaidi? So andika comment yako hapo, usisahau kusubscribe, like na kucomment channel yetu ya Dodoma TV. Lakini kikubwa ambacho unatakiwa kufanya ni kubonyeza notification ili uweze kupata updates pamoja na info zote ambazo tutakuwa tukikuletea kila siku, saa, muda pamoja na dakika yote ambayo tutakuwa sisi tukidropisha hizo info pamoja na updates.
Dodoma TV inapatikana kwenye mitandao ya kijamii. Facebook andika Dodoma TV, Instagram Dodoma_TV, Twitter Dodoma_TV na kwa YouTube andika Dodoma TV. Dodoma TV, chili hamonga.